Hamuna historia ya maendeleo yoyote ile imefika hapa, ndio sisi tumefanya ikafika hapa. Nyinyi hamkukuweko. Number 2, mmepata nafasi ya miaka 5, badala ya kusukuma ile Big Four, saa hizi tungekuwa kiwango ingine, mlikuja mkaisambaratisha. Mpaka leo miaka karibu 4 tulipoteza kwa kuvutana tu, sijui rege, BBI, oh, miaka 4 imepotea. Sasa nyinyi hamuna historia number 1 ya kufanya maendeleo yoyote. Ile serikali imefikisha hapa ni serikali yetu tulitengeneza tukaifikisha hapa. Nafasi mlipata kidogo kwa handshake, hamukujenga juu ya ile foundation tulikuwa tumejenga faster. Mlikuja mkasambaratisha ile mpango yote ya Big Four. Itawezekanaje ati tuwaamini nyinyi? Hamkutusaidia kufikisha maendeleo hapa. Nyinyi mliokuja kusambaratisha mpango yetu ya Big Four, ati tuwaamini ya kwamba mnaweza kusukuma Kenya ikaenda hapo mahali pengine? Mahali wanaweza kupeleka watu Kenya ni kurudisha tu nyuma. They cannot take it anywhere else. Wanajua hii barabara ya Captain mahali imefika, sijui hawajui, watajua Wanjohi iko wapi? Watajua Ndonyenjeru iko wapi? Sasa by the time wanatafuta Google Map, si miaka 2-3 imeisha. Tumekuja hapa kwa sababu hatutaki guesswork. Si mnajua guesswork? Ile pata potea. Hatutaki karata ya pata potea. Hatutaki kucheza kamari na maisha ya watu. Tunataka tukubaliane ili tukipanga mambo ya serikali tarehe inayofuata baada ya uchaguzi, tunajua Nyandarua tunaanza na hapa, tukimaliza tunaenda na hapa, tukimaliza tunaenda na hapa. Baada ya mwaka moja tunarudi tena hapa, tunakuja kukubaliana. Ile tulikubaliana wakati tulikuwa pale Olbolosat imefika wapi? Baada ya mwaka ingine turudi, baada ya mwaka ingine turudi. Ndio baada ya miaka 5 tujue kama ile tulikubaliana tumetimiza, na kama hatujatimiza tutafute watu wengine wa kuongoza. Wale ambao wanaongoza watakuwa wameshindwa. Tukiwa tumepita mtihani, mtupatie nafasi nyingine. Si ndio? Si nyinyi ndio kusahihisha? Mtajua kama kazi imefanyika ama bado. So tumefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana. Kwa sababu sote tunakubaliana lazima tubadilishe siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya muda mrefu, nataka msikize watu wa Nyandarua. Siasa ya Kenya muda mrefu imekuwa ni siasa ya viongozi na ile vyeo watapata na ile mamlaka watagawana. Pale kwa hiyo equation hakuna mwananchi. Sijui kama mnaelewana. So tumesema safari hii tunataka tubadilishe hii siasa iwe katika ile equation kuwe na mwananchi kwanza na mahitaji yake na mipango yake na vile maisha itabadilika. Ndio wakati tukienda tukipiga kura, yule ambaye unampigia kura apate kiti, lakini wewe usitoke bure. Ama kwa sababu siasa ni maslahi. Siasa si mapenzi, siasa ni maslahi. Na baada ya sisi kukusanya maoni yenu ambayo tutapata hapa leo na tuongezee ingine na ile tuko naye, sasa tutatengeneza mkataba. We will do a charter. Hiyo mkataba tutarudi hapa kuweka sahihi kati yetu na watu wa Nyandarua, ya kwamba tumekubaliana number 1, number 2, number 3, number 10. Sasa twende tupige kura, kwa sababu tunajua tukiwapigia kura kama UDA na Kenya Kwanza, tunajua hii ndio tutapata. Tunaelewana Nyandarua? That's what we want us to agree. Hiyo ndio siasa tunataka tupange, na ndio tumesema tunapanga hii siasa tofauti na ile ilipangwa kule nyuma. Kenya imechelewa kwenda mbele kwa sababu wananchi hawajahusishwa katika ile kupanga vile Kenya itaenda mbele. Ni maoni ya watu wachache, inaitwa trickle down. Yaani watu wachache wanaketi kwa hoteli, kwa ofisi huko, Wanasema tunafikiri hii Nyandarua inatosha, wanatosha kupata hii na hii na hii, alafu wanaamua pale. Nyandarua hawajui, wanasikia tu kuna kitu imepangwa huko na hawajui ni ya nini, na hawaelewi itawasaidia kwa njia gani, na hawajaulizwa. Ndio unaona Kenya imechelewa kwenda mbele kimaendeleo, kwa sababu ni watu wachache, na saa zingine hawa watu wachache hawaelewi matatizo ya wananchi mashinani. Sana sana hawa watu wachache ni watu hata hawajawahi kulala njaa hata siku moja, na hawajui hata kutembea bila viatu ni nini. Sijui kama naelewana. Ndio unaona tunapata matatizo. So safari hii tunasema maoni ya kila mwananchi ni ya muhimu, na ndio sababu tumekuja hapa tuwasikize. Na hata baada ya sisi kuwasikiza, kama mtaona kuna maoni ingine haijafika, mnaandika. Tuko na officers wetu wako hapa, watachukua maoni haya yote, tutaenda tuya process, tuyaandike, turudishe hapa Nyandarua, tukuje tuseme tick, tuweke sahihi, ndio tuunde serikali.